Hatimaye Harmonize aweza kuangusha chozi kwa sababu ya penzi la Kajala. Unaambiwa Kajala sasa hivi amekuwa kimya na ana mahusiano yake ambayo binafsi amesema hataki tena kuyaweka wazi. Sasa hivi ameamua kuishi maisha ya private, maisha ambayo mahusiano yake yote yatakuwa ya siri ama kimya kimya, hataruhusu shabiki ama mtu yoyote kuweza kuyajua mahusiano yake. Lakini kwa upande wa pili tunasemekana kuna baadhi ya wambea kama akina Lokole tayari wameshaipata siri hii na muda wowote ule tusubiri kuweza kufumuliwa ama siri kuweza kufichuka. Sasa tukirudi kwa Harmonize, Harmonize kama tunavyojua bwana, Kajala ni amemteka sana kimahaba na kimapenzi, licha ya kuwa amefanya mambo naye mengi na wameweza kugombana mara kwa mara, lakini Harmonize bado anaonekana ama kuna kitu ambacho kinaonyesha Harmonize bado kumsahau Kajala moyoni mwake inakuwa ni shida na tabu sana, yani inakuwa ni mazoezi ama tizi kubwa sana ili Harmonize aweze kumsahau Kajala, na hii inatokana na Kajala kuweza kumkea sana Harmonize na Harmonize mwenyewe kuweza kuridhika na penzi na huba zito ambalo amelipata kwa Kajala, licha ya kuwa wameweza kugombana sana na kurushiana vijembe pamoja na kashfa na maneno machafu mitandaoni, lakini bado Harmonize mwaka huu ameonyesha kwa namna gani bado anampenda Kajala, ingawa Harmonize ameonekana na Poshy Queen demu yule ambaye aliweza kumuiba kwa DJ7, DJ wake yule ama DJ7 Worldwide ambaye Harmonize ameweza kumchukulia mpenzi wake, lakini bado inaonekana Harmonize ana mapenzi mazito na Kajala Frida, kwa sababu Harmonize bwana na Kajala sijui ni nini kimetokea kati yao, lakini inaonekana kama Harmonize kuna jambo zito ambalo Kajala amemfanyia ama kupatiwa, ndio maana inakuwa ngumu sana kumsahau. Harmonize ameweza kufunguka ujumbe mzito sana kwenda kwa P-Funk Majani kwa kudai kwamba hajui, haelewi kwa nini bwana P-Funk Majani babake na Paula waliweza kugombanaga na Kajala, lakini yeye binafsi anaona huenda makosa yalikuwa ni kwa baba yake na Paula, lakini sio Kajala, kwa sababu Kajala ni mwanamke fulani mvumilivu, amuelewa na amebarikiwa sifa zote za kuwa mwanamke kabisa wa kumuoa. Lakini sasa kulingana na mambo ya kibinadamu na mitafaruko ya hapa na pale, kumekuwa na maneno mengi na uchochezi mengi, lakini pia alidai Harmonize kwamba kuna mastaa baadhi wamekuwa kama wakimchochea na kumshika akili Kajala, na hiyo pia ni miongoni mwa sababu ambazo zimefanya yeye na Kajala kuweza kuachana. Sasa unaambiwa mambo ni mengi sana yaliweza kuzungumzwa na Harmonize, lakini tukirudi kwa upande wa mashabiki wao mitandaoni, wameonekana kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na haya ambayo yanamkuta Harmonize sasa hivi. Harmonize bwana, unaambiwa hana raha, hali analia tu kwa kumlilia. Kwa upande wa Kajala, yeye ameweza kuona na kuyasikia haya yote, lakini mpaka sasa hivi bado hajafunguka kitu chochote. Kajala yuko kimya kabisa kama vile hajaona, lakini lazima tu atakuwa ameona na kushuhudia haya yote, kwa sababu Harmonize anafunguka kwa hisia zote na kuweza kuonesha ni kwa namna gani ameumizwa na hataki tena kumkosa Kajala kwa mara nyingine tena ama mara ya tatu. Ili kujua kwamba Harmonize anampenda sana Kajala, mwanamke huyu aliweza kujitoa sana kwake na hata kutumia thamani ya mamilioni ya pesa kuweza kununua magari yale mawili Kajala 1 na 2. Alitumia ni millions of money to buy those cars kama wazungu wanavyosema. Harmonize alitumia mahela mengi sana, pesa mingi sana aliwekeza katika kujenga upendo na kumfanya mpenzi wake aweze kufurahi na kuridhika na mapenzi yake. Lakini pia aliweza kufanya sherehe kubwa kipindi kile iliyosimamiwa na EFM. Harmonize aliweza kumvisha pete mchumba wake Kajala. Ulikuwa ni usiku fulani ambao Kajala peke yake aliuchukulia kama surprise kubwa na aliweza kumwaga machozi mengi. Lakini licha ya yote hayo, lakini mpaka sasa hivi da unaambiwa mambo si mambo. E bwana, mwendelezo upo story huu, wecha kufanya tu subscribe.